Mimi kimsingi katika bajeti hii ambayo tumeipitisha ni bajeti nzuri sana ambayo imesheheni kila mambo muhimu ambayo yanakwenda kukuza uchumi wa nchi yetu. Tumeona kwenye swala la miundombinu ya nishati, pesa nyingi sana imetengwa kwa ajili ya kupeleka huko ili tutakapokuwa tuna nishati ya uhakika, maana yake ni nini? Tutakwenda kufanya uwekezaji mzuri sana kwenye viwanda, na viwanda hivyo ndio vitakavyotusogeza kwenye uchumi juu ya huu uchumi tulionao. Kwa misingi hiyo, mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais Jemedari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anakwenda vizuri sana. Mama kwa kweli ametuvisha nguo Watanzania kwamba katika bajeti hii ametenga fedha ya kutosha inayokwenda kwenye maji, pesa ya kutosha inayokwenda kwenye miundombinu ya afya, pesa ya kutosha inayokwenda kwenye miundombinu ya elimu, pesa ya kutosha inayokwenda kwenye miundombinu ya barabara. Tumeona ametenga fedha shilingi milioni 500 kila jimbo ambayo itakwenda kutengeneza barabara ambazo ni barabara za vijijini tunaziita kwa jina la zinasimamiwa na TARURA. Kwa misingi hiyo tunaamini kabisa kama halmashauri zingine zitafanya ubunifu mzuri, ina maana wanaweza kanunua greda na pesa nyingine inayobaki, greda ni shilingi milioni 400. Pesa nyingine inayobaki maana yake itakuwa ya kuanzia mafuta kwa ajili ya kuburuza barabara zote. Na ninasema tu baada ya mwaka huu wa fedha tutaona mabadiliko makubwa sana. Lakini pia mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba wale bodaboda wanaondolewa kero zao, lakini pia kuhakikisha kwamba swala la elimu, swala la kilimo nalo pia linatengewa fedha ili kilimo hiki kitakapokuwa kimejiimarisha, ina maana kwamba viwanda vyetu vitalishwa na mazao yanayotokana na kilimo. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba bajeti hii itakwenda kukidhi vigezo na itakuwa ni mkombozi kwa Mtanzania.